Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalam ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil abyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa afdalihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi, ilahi la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka lutfan fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi chetu, mtume wetu, habibi wetu, shifaa yetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakikatan hatuna budi kurejesha shukrani zetu za dhati kwa Allah jalla jalaluhu, Allah ambaye kwamba ametupatia tawfik tukaweza kufikiwa na miezi mitukufu ya ashhurul hurum kuanzia Dhulqaada, Dhulhijja na tuelekea katika Muharram ambao kwamba ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Hii ni bahati kubwa. Mwenyezi Mungu katika ukarimu wake na utukufu wake ametujalia kwamba kuna nyakati takatifu, kuna saa, kuna miezi, kuna siku. Hizi zimewekwa kwa malengo ya sisi wanadamu, baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu, tukifikiwa na siku kama hizi tupate fursa na nafasi ya kuweza kurejea kwa Allah. Kutupenda kwake ametoa mwanzo wa mwaka ametuwekea katika Ashhurul Hurum, na mwisho wa mwaka ni mwezi wa Ashhurul Hurum. Yaani mfungo tatu katika Ashhurul Hurum na mfungo nne ni katika Ashhurul Hurum. Hii ni miongoni mwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, neema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi waja wake, kutuweka katika hifadhi kama hii. Hii miezi ina ubora wake. Hata Busiri asema tamdhi layali wala yadruna iddataha ma lam takun min layali ashhuril hurumi, asema masiku yapita, tamdhi layali wala yadruna iddataha ma lam takun min layali ashhuril hurum, siku zapita hatujui leo ni siku gani, juma ngapi, siku zaenda. Wala yadruna iddataha, hatujui hesabu yake ni ngapi. Ma lam takun min layali al-ashhuril hurum, isipokuwa zile siku za ashhurul hurum zikifika, miezi ya ashhurul hurum, basi tutajua hesabu yake, leo juma ngapi, leo ngapi, mpaka. Kwa sababu gani? Nyuma walikosa kujua idadi ya ashhurul hurum, na kwa sababu gani sasa hizi wajua? Kwa sababu Waarabu wakipigana vita sana, kulikuwa hakuna amani, kila wakati ni vita, huyu vijana huyu, huyu vijana huyu, ukabila umeingia, wao wenyewe Waarabu, lakini ndani ya Waarabu wametukuzana kiukabila, kitu kilofanya wao kutofahamu miezi nyingine Amani, kupatikana amani, na wao ndio wapata kuhesabu leo lini, leo lini. Kwa hivyo kitu kinaitwa amani ni kitu ambacho kwamba ndicho cha kukupatia wewe umakini katika maisha yako, na ndio maana hivi leo tutakuta kuizungumza hii amani. Amani, amani ni utulivu ambao kwamba utakupelekea wewe upate utulivu katika kila hali. Wakati ukikosa amani, huna utulivu utaupata katika maisha yako. Hutakuwa na utulivu kwenye ibada yako, hutakuwa na utulivu makazini kwako, hutakuwa na utulivu na familia yako. Kwa sababu gani kukosa hizi? Ni kukosekana kitu kinaitwa amani, na amani ndio inaboresha maisha ya binadamu. Binadamu kabla hajaomba kitu chochote katika maisha yake, aombe kitu kinaitwa amani, kwa sababu kwa ukubwa wa jambo la amani, Mwenyezi Mungu mwenyewe ajiita Assalam, amani. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana sifa ya amani. Ndio baada ya swala kuna hii dua yasema, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam fahina rabbana bisalam wa adkhilna jannata dar salam. Ona mpangilio wa amani. Mungu, Allahumma anta salam, wewe ni mwenye amani, wa minka salam, na kwako wewe ndio hupatikana hizo amani. Kwa hivyo tumepata picha kwamba tukitaka amani katika maisha yetu ni mpaka tuelekee kwa Mungu wetu. Kila jambo ambalo kwamba utalifanya katika maisha yako ukiwa watarajia amani na utulivu katika lile jambo ambalo kwamba ulifanya, ni lazima mwanzo umweke Mwenyezi Mungu mbele. Je, hili jambo ninalolifanya Mwenyezi Mungu aridhika nalo? Mtume aridhika nalo? Mathalan, wataka cheo sehemu yoyote, si serikalini, si misikitini, si kwenye madaris, si kwenye makanisa, sehemu kama ile, ikiwa wewe ni mtu wa vurugu, hupati, huwezi kupatiwa. Ikiwa wewe si mtu wa amani, huwezi kupatiwa sehemu, kwa sababu sehemu yoyote patengea na kuwa sawasawa kupitia mfumo wa amani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, amekuja na dinul Islam, dini ya nini? Ya amani. Kwa sababu kwa sababu ya amani ndio atafikia katika malengo ya ibada, kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwamba yeye assalamu ni amani. Ndio ikaja dini kama nini? Alislam, maana yake ni alistislamu bi amrillah, kujisalimisha, kujitia katika amani na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuamrisha na makatazo aliyokataza utakatizika nayo kwa amani. Ndio kaja Uislamu. Uislamu ni dini ya amani, dini ya upendo. Uislamu si dini ya kukosesha amani. Imekuja kumlinda Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Uislamu umekuja kumlinda kwa sababu yenyewe imekuja ni amani katika ulimwengu. Ndio Mwenyezi Mungu ambaye ma arsalnaka illa rahmatan lilalamina, hatukutumiliza wewe Muhammad isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote. Utakuwa vipi rehma kama huna amani? Utakuwa vipi kiongozi kama huna amani? Ndio utakuja kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimsoma utakumpatia tarehe yake kwamba yeye ametumia amani ndio kigezo kikubwa cha kuvuta watu kwenye Uislamu kuliko vita. Hata akakosewa Mtume alikuharegesha makosa, hata akaudhiwa Mtume alikuharegesha amani. Akiletwa shida, vita, balaa, Mtume akiregesha amani. Isipokuwa mahali ambapo kwamba utamuona Mtume amesimama, kule kusimama kwake ni kwamba atakuweka amani. Huoni watu wawili wapigana kwa fimbo, halafu wewe watakuleta amani uingie na mkono mtupu. Uweza shika ile fimbo, lengo ile fimbo kuleta nini? Amani katika wale wanaokosana. Watu wazungumza kwa kelele, wewe utakuleta amani mpaka utoe sauti yako wale watu ndio wanyamaze. Uweza watu wapiga kelele, jamaa tena fujo, tena fujo, shauta atakusikiliza nani? Mpaka nao uinue sauti juu kwa dharura, ili watu waje chini uwaeleze bwana, kuna nini? Kwa nini mapigana? Kwa nini mfanya hivi? Basi kama ni haki, fuatani Kidogo sana kuliko ulimwengu wa sasa vita vilivyofanyika. Usiambiwe Uislamu umekuja kwa upanga, la, Uislamu haukuja kwa upanga. Uislamu ulikuja kwa amani, ulikuja kwa utulivu, ulikuja kwa urahimu, ulikuja kwa akhlaq. Amani ndio iliyoinua Uislamu, kwa sababu Uislamu wenyewe ni amani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa baadhi ambao kama hawajamfahamu Mtume. Kijana mmoja wa Kiyahudi alikuwa akitafuta vita kwa Mtume. Mtume asubuhi akiinuka huona taka ziko mlangoni kwake, hizo vita. Lakini Mtume akitaka amani, yule alija vita hiyo kupelekea amani, yutoka zile taka kwa mkono wake, Mtume akaenda kuzimwaga. Siku hiyo Mtume amuona mtu anaendelea balaa na shida na vurugu katika nyumba yake, taka hakuna, amtafuta huyo kijana akiniwekea taka, mbona simuoni? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaofanya, analeta amani kwa vitendo. Aambiwa ni mgonjwa, Mtume atoka aenda kwa kijana ambaye kwamba akimuudhi, akimletea shida na balaa, kumtembelea mgonjwa na kumwombea Mungu ampoze. Akifika pale kwa ile akhlaki na ile amani aliyopata kwa Mtume, akawa ni mwenye kusilimu hapo hapo. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam apigwa Maka, yuwateswa Maka mpaka yuwatoka Maka, na huku machozi yamtoka, kwamba Maka ni mahali, ni sehemu ambapo kwamba moyo wake umependa. Leo hii watu wangu wamenitoa kwa vita. Mtume atoka Maka aenda Madina kwa hijra, na siku zake ziko karibu, utakuelezwa masala ya hijra. Afika Madina Mtume, akifika Madina Mtume, ndani ya Madina kuna vita, huko ametoka kuna vita, ndani ya Madina kuna vita, kuna makabila yalikuwa hayapambani, kuna Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Banu Quraiza. Hawa ni makabila yana vita. Ndio utaona siasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni tofauti na siasa yetu sisi wa sasa. Sisi wa sasa ni ugawanye watu upate kupita. Siasa ya Mtume ni kuunganisha watu na kuleta amani ili utawale. Tofauti. Sasa Mtume akiingia, Abdullah bin Ubay bin Salul rasul munafiqina, yeye ndio ataka kutawazwa kufanya ndio mkuu wa Madina. Mtume akiingia, watu wote wale wakamwaga wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika Madina, hasa istiqama, hakuangalia ni kabila gani kubwa lenye wafuasi wengi niungane na wao niwaonee makabila wadogo. Mtume aliangalia namna gani atawaunganisha wote wa kitu kimoja kupatikane amani ndani yake. Akawatukua makabila yote hayo, Banu Qainuqa na Banu Nadhiri, akayaata makabila kando, akamwambia kwanza leo nyinyi hakuna lolote, antumul ansar wa antumul muhajirun. Watu waliotoka Maka ni maansar, ni muhajirin, na mlioko Madina ni maansar. Akaondoa ukabila wote huko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufanya hivyo ni maana alileta amani, alileta utulivu katika mji wa Madina. Kuingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vikapungua, watu wakakaa kwenye mikataba, ila wale ambao kwamba walikuja kukeuka baadaye wakaanza mikataba, ndio waliingia kwenye matatizo, kwa sababu walikuwa wataka kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio Bwana Mtume alitufundisha kitu amani katika ulimwengu. Ndio wale ambao kwamba hata si Waislamu waliotoka vitabu wasema, lao Muhammadi atafufuka sasa hivi lahalatul mashakil ala al-ard, haya mashakili ambayo kwamba matatizo yaliyo ulimwenguni yote atayatatua kwa muda mdogo tu. Kwa sababu gani? Mtume alikuja na kitu kinaitwa amani, kuleza amani. Mtume ashaleta amani katika Madina. Sasa huko kwake amefukuzwa alipotolewa, na huko ashaunda jeshi la kisawasawa, amepokewa kisawasawa, amepata nusra kubwa Madina. Kama mimi na wewe tungetoka kwenda kufanya nini? Kulipiza ndani ya Maka. Mtume katika fathu Maka, yuingia katika mji wa Maka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi mmoja katika masahaba Mtume amsikia asema, leo ni siku ya kumaliza maliza, kuua tu, kulipiza machungu. Mtume la, si hivyo, leo siku ya amani. Mtume anadiwaambia mtu ambaye kwamba ataingia katika Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na amani, akaeneza amani. Leo angekuwa ni mtu wa vurugu Mtume, hatungepata habari yake. Na wewe ukiwa si mtu wa amani, mtu wa vita, utasikika kwa muda mfupi tu, na ukipotea watu watastaajabu watakaposikia jina lako, mtu fulani sema ah, tumemsahau. Lakini ukawa ni mtu wa amani, hata ukakosa kutambulikana, lakini kuna siku utakumbukwa, mtu fulani alikuwa ni mtu wa amani. Ndugu zangu, tumekabiliwa na kipindi kigumu kizito cha uchaguzi. Tuko katika marhala magumu, ima tutainua nchi yetu kwa amani au tutaendeleza, tutaimaliza kukosekana amani. Ina maana kabla hujamchagua yule unampenda, yule uliovutiwa na sera zake, ama ule kabila yako, ama yoyote uliyompenda, kabla hujamchagua, kwanza chagua kitu kinaitwa amani, kwa sababu bila amani yule unamchagua atamtawali nani? Umemchagua atamtawali nani baada ya kukosekana amani? Kwa hiyo mwanzo mchagulie sehemu ya kutawala ni pa amani, kisha ndio umchague yule umtaka. Hakuna haja ya kugombana na jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, mfanyakazi mwenzako, mkawa mkateta kwa sababu ya kitu cha kupita, kitu ambacho kwamba ni msimu, kama msimu wa mvua na msimu mwingine wa jua huja na kupita. Kwa hivyo ule uchaguzi utakapokuja, fanya ni msimu unapita. Mimi jirani yako naweka na wewe, baada ya uchaguzi nitakuwa na wewe. Ukinipiga leo, ukiniumiza, baada ya uchaguzi utaenda wapi wewe? Yule unamtetea baada ya kuwashapata kiti hata hakujui kama wewe. Sema familia yangu ni ndugu yangu, ukapigana na watu. Baada ya hapo huende kuishi na yeye Nyali wala Nairobi, wewe ukaishi mtaa ule ule ambao kwamba huko, utakaa nyumba hiyo hiyo ambao kwamba huko, lakini utakapochunga heshima, utapochunga damu ya mwenzako usiimwage, ni kwamba umechunga heshima ya Uislamu, umechunga maamri ya Mtume, amrisho Mtume katika Hijjatul Wadaa. Mtume asema inna dima'akum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha, damu hii ni haramu kuimwaga damu ya mwenzako. Ukiimwaga damu ya mwenzako utaulizwa. Angalia Mtume alivyokuwa na amani, hata ndani ya jihad pia ameweka amani. Jihadi ile ya kikweli ile, wala jihadi hizi za kujipasapasa, jihadi ambayo kwamba sharia ambayo kwamba imepitishwa kwamba hii ni jihad, ndani yake kuna amani. Wanawake msiwaue, watoto msiwapige, miti msikate. Hiyo ni njia za amani, kwa sababu baada ya vita utahitaji mvua na mvua inahitaji miti. Baada ya hapo kuna watu wadogo hawana hatia, wanawake hawana hatia. Kama ni kupambana, pambana na ule ambao kwamba wanagombana naye. Huyo ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika masahaba yuko kwenye jihadi, anapigana jihadi ya kisawasawa. Mara moja baada ya kulemewa akapiga shahada, asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini yule sahaba akawa, bwana, wewe umepiga shahada kwa sababu mimi nitakuua, akammaliza hivyo hivyo. Akija kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia umefanya makosa, usihukumu watu ndani, hukumu unachokiona tu. Ile shahada ikamja kwa upanga, lakini madamu ametamka shahada hufai kumuua. Huyu ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekuja na rehma, msikitiko, amekuja na amani katika ulimwengu. Ndugu zangu, wenzangu, tudumisheni amani. Amani ndiyo kitu pekee ambacho kwamba kinapeleka maisha yako yawe katika salama na furaha, kwa sababu hakuna furaha ikosekana amani, itakuwa ni matatizo. Kwa hivyo, kwa haya ambayo kwamba tunazungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min